Leo makabidhiano ya saiti yetu ya kanda ya Dar. Ni mradi ambao ni mmoja wanasema ni moja ya awamu ya mradi mkubwa kabisa wa MSD ambao ni wa kukuza miundombinu ya kuweza kuhifadhi bidhaa za afya, ambapo mradi huu ni wa kukuza uwezo wetu wa kutunza bidhaa za afya kutoka asilimia 36 ilivyokuwepo miaka miwili iliyopita mpaka tufike asilimia 100 kabla ya mwisho wa mwaka 2028. Na lengo letu kubwa hapa kwa hasa ili ghala letu la Dar ambao ni awamu ya 4 ya ujenzi ni kuhakikisha kwamba tunapunguza gharama za utunzaji wa bidhaa za afya. Kwa sasa tumekuwa tukitumia zaidi ya shilingi bilioni 2.3 kwa mwaka kukodisha maghala binafsi ili kuhifadhi bidhaa za afya, na tulipofanya tathmini yetu ya ndani tuligundua kwamba tuna uwezo wa kuokoa gharama za utunzaji wa bidhaa za afya kwa zaidi ya asilimia 24 ili kwa kama tungejenga ghala letu wenyewe. Kwa ni mradi mahususi, tuna ardhi nzuri tulishaipata, serikali tusaidia kupata, na tayari ile ujenzi ambao bajeti yake imetengwa umeshapata fedha zote za ujenzi kwa kushirikiana na wadau wa maendeleo hasa the Global Fund. Na faida kubwa zaidi ya mradi huu pamoja na kuepusha ile gharama za utunzaji, vile vile ni location ya mradi ilipo. Huu mradi unajengwa pembeni yetu kabisa. Yaani hapa makao makuu ya MSD kwa kiwanja cha pembeni yake ndipo ambapo tumepata ardhi kutoka serikalini ambayo inatumika sasa kuweka kanda ya Dar. Kwa kuna vitu vingi sana vya gharama za uendeshaji vingine vitapungua, hasa ambapo tunasema ni shared responsibility. Kuna mambo ya miundombinu ya pamoja, maegesho ya magari, kuhamisha mzigo kutoka kwa makao makuu kwenda kanda ya Dar es Salaam. Kwa tumepata very good tunasema logistical advantage kwa kuweka ghala letu pembeni kabisa ya makao makuu ya Bohari ya Dawa. Na kitu cha tatu ambacho nitaka nikigusia hapa ni kwamba labda kimkakati tu huu mradi tu sio wa ghala. Sisi tunaita MSD ya kijani. Kwa huu mradi maana yake unakwenda kukamilishwa na kuweka miundombinu ya kisasa, tunasema friendly, environmental friendly infrastructures. Mifumo yake ya hewa, mwanga, tutatumia sola. Lengo letu ni kwamba kuhakikisha kwamba tunakuwa na MSD ya kijani ambayo pia gharama za uendeshaji zinapungua kwa kutumia nishati ambazo ni mbadala, ambazo sio zile ambazo zinaongeza hewa ya ukaa. Kwa ujumla ghala jipya linalojengwa ni kubwa. Ninasema capacity yake ya kutunza ni sawa na lile ghala ambalo tulikuwa tuna kodi. Tofauti ni moja tu. Ghala lile ambalo tulikuwa tuna kodi ni maghala ya kizamani, tunasema limesambaa. Ni fupi lakini limesambaa eneo kubwa. Hili ghala tunalojenga hapa kwa ujumla hatuna, na nahisi kwamba kama East Africa lipo sina hakika, kwa sababu ni yale magari sasa ambayo yamekwenda juu. Linakwenda juu kwa mita 24. Ni kama ukienda kuangalia airport ilivyo ile, yale majengo yanavyokwenda mpaka juu. Kwa ni refu kwenda juu lakini jembamba kwenda chini, na litachukua kwa square mita ni kama 60 kwa 66, lakini kwa kwenda juu linaenda mita 24. Na linatunza nasema storage location au pallet location 16 kwenda juu, ambazo ni kubwa sana. Kwa kawaida standard nyingi kwa huku kwetu sasa hivi ni 9 mpaka 10, kwa hiyo tunakwenda juu zaidi. Na lengo ni kuokoa kuokoa space, lakini vile vile kwa sababu ya ukuaji wa teknolojia hata vifaa vya kupandishia mizigo, kushushia mizigo, vyote vitakuwa ni vile ambavyo viko automated. Kwa hiyo tunaenda kwamba ni usasa kweli kweli. Asante.